Leo tutazungumza kuhusiana na nafasi ya tiba za asili katika kutoa tiba za magonjwa mbalimbali kwenye jamii. Nipo katika kituo cha Cornwell Tanzania. Ni kituo ambacho kimekuwa kikitoa tiba mbalimbali kwa njia za kiasili kitaalam kabisa. Dr. Elizabeth Lema, yeye ndiye mkurugenzi wa kituo hiki, lakini pia ni mtaalamu wa hizi tiba za asili ambaye amesomea kabisa kinagaubaga. Niko naye hapa kwa ajili ya kuzungumza naye kuhusiana na nafasi ya tiba za asili katika utoaji wa matibabu mbalimbali katika jamii. Dr. Elizabeth Lema, karibu sana kwenye kipindi cha Afya Jamii.
Asante sana.
Hongereni sana kwa majukumu ambayo mmekuwa mkiwafanyia Watanzania hususan katika tiba hizi za asili. Nataka tuzungumze kuhusiana na nafasi ya tiba za asili katika utoaji wa matibabu mbalimbali kwenye jamii. Lakini kabla tujafika huko, kwa ufupi sana tufahamishe Cornwell Tanzania ni nini na ina majukumu gani kwa Watanzania?
Cornwell Tanzania ni kampuni inayotengeneza virutubisho na dawa asili. Kwa hiyo kampuni hii imesajiliwa chini ya usajili wa makampuni BRELA, lakini pia tumesajiliwa na kituo cha uwekezaji Tanzania Investment Center, na project hii ilikuwa ni maalum kwa ajili ya kuibua au kuonyesha Tanzania kwamba iko miti dawa na ziko dawa ambazo zinaweza kutumika na jamii ya yetu hapa pia na dunia nzima. Kwa hiyo Cornwell Tanzania sisi kitu kikubwa tunachofanya kwanza ni kuidentify mimea iliyoko Tanzania ambayo ni dawa na kuichakata na kutengeneza dawa kisasa. Kwa hiyo utaona dawa zetu nyingi ziko kwenye mfumo wa vidonge, capsules, chache sana ziko kwenye mfumo wa unga, na kuzitengenezea dozi, kwa sababu dawa za asili nyingi zimekuwa kama vile zinakuwaga hazina kikomo. Mtu anakunywa tu, yani hajui mwisho ni wapi. Lakini sisi tunatengeneza kitaalam na unaweza ukaona nyingi sana zina dozi kwa kiwango cha muda fulani. Kwa hiyo inakuwa rahisi kwa mtu kutumia, lakini pia inakuwa rahisi kwa wataalamu kuelewa jinsi dawa za asili za kutumika na dawa zingine. Kwa hiyo hiyo ndio kazi kubwa ambayo Cornwell Tanzania inafanya.
Asante sana. Ukizungumzia tiba asili na umezungumzia kuhusiana na miti dawa, jamii, sehemu kubwa jamii imezoea kuona tiba za asili ni za mizizi, chemsha mzizi, kunywa au jifukize majani fulani. Lakini kwa maelezo yako nimekusikia hapo ukitaja neno vidonge, kwamba mnazitengeneza katika mfumo wa vidonge kama hivi ambavyo imezoeleka vya kizungu. Taaluma hii au elimu hii wewe binafsi umeipata wapi?
Kitu cha kwanza niseme kwamba kabla sijaipata hii elimu nilikuwa kwanza na interest. Kwa sababu miaka huko nyuma nilikuwa naona makampuni makubwa ya virutubisho. Kwa hiyo mimi nikawa nachunguza vile virutubisho vimebeba nini, kwa nini mtu akitumia ana ugonjwa anapona. Kwa hiyo nikagundua vitu vyote ambavyo vinaletwa kutoka huko nje vingi sisi tunavyo katika ubora zaidi. Kwa hiyo hicho ndio kitu cha kwanza. Kwa hiyo nikaanza kusearch taaluma. Sehemu ya kwanza nilisoma short course, nilisoma Ujerumani. Kwa hiyo kule Ujerumani niliona vitu vingi vilivyonifanya nikaona da.
Unamaanisha ulisomea tiba asili Ujerumani?
Kule Ujerumani sio tiba asili.
Ndio.
Kule Ujerumani inaitwa integrative medicine.
Kwa maana
Tiba ya kuingiliana, inaweza kuingilia tiba za kisasa. Integrative ni kama kuingia. Kitu kimoja kinaingilia kingine. Kwa hiyo wao wana integrate au wanaingiza kwenye tiba za kisasa wakati mwingine. Yaani mgonjwa anaweza kuwa anatumia tiba zote mbili za kisasa.
Yangu ni kwamba mtazamaji afahamu kumbe hata Ujerumani pia kuna miti dawa, yaani kwamba zipo dawa za asili kule Ujerumani.
Wao wana mashamba kabisa, yani wamelima, wanahifadhi hii mimea, wengine wameweka garden nyumbani za miti mbalimbali ya dawa, maua, kwa sababu pia naweza kusema asilimia 90 ya maua tunayoona huku mjini au majumbani kwetu ni dawa. Kwa hiyo wale wenzetu kule Ujerumani ukienda nyumbani kwa mtu ukakuta kuna maua mengi, sio tu maua ya kukufanya ukija uone mazuri. Mengine akichuma pale ni chai, akichuma pale ni dawa ya kikohozi, akichuma pale ni dawa ya mafua, akichuma pale hivyo. Kwa hiyo nilijifunza sana kwa watu binafsi, na hiyo ilikuwa ni Ujerumani, lakini pia Norway. Ukiingia kwenye YouTube yangu utaona nilikuwa Norway, pia nilifanya hiyo study ya kuona hiyo kuna misitu mingi tu ina hiyo miti na maua mbalimbali ambayo ni dawa. Kwa hiyo hiyo ndio short course ya kwanza nilifanya. Lakini baadaye nikaja kuamua kusoma diploma, kwa hiyo nikasoma Uingereza, na ile diploma ilinisaidia sana kwa sababu nilisoma udaktari pamoja na tiba. Kwa hiyo nilielewa, na pia kule nilijifunza sana matibabu kwa kutumia dawa za natural au dawa za asili. Wenzetu wanaita naturopathic medicine. Kwa hiyo nilisoma hiyo naturopathic medicine ambayo ina cover dawa za asili na ina cover udaktari wenyewe, yani anatomy, physiology, hiyo ni universal, lazima mtu asome mwili wa binadamu.
Ndio.
Kwa hiyo unapokuja kwenye tiba pia unatakiwa kujua hivi huyu mtu akiwa anatumia dawa zingine za hospitali unafanyaje? Kwa sababu usipojua hivyo kuna dawa zingine mtu hawezi kuacha. Kwa katika yale masomo hiyo ni baadhi ya vitu nilijifunza.
Mara baada ya kurejea nyumbani sasa, na ukitazama mazingira nyumbani, namna ambavyo wanazitumia hizi tiba za asili, unalinganishaje yani matumizi ya tiba za asili hapa nyumbani na huko katika nchi za Ulaya?
Naweza kusema kwamba sisi bado tunatumia tiba za asili kienyeji. Inamaanisha nini? Yaani bado tuko kwenye ule mifumo kwamba mtu amekuja anaumwa, unatafuta mti porini, unamchumia, unatwanga, unachemsha au unamwambia kachemshe nyumbani. Hatujafika ile level ya kutengeneza viwanda katika hili eneo la tiba za asili. Na si vibaya kufanya kienyeji kwa sababu kama mtu anafanya kwa usahihi tiba inakuwa na ubora zaidi. Lakini changamoto inakuwa ni kama tunataka kufanya kibiashara na kufanya dawa zetu ziingie kwenye mifumo na ziwe na tafiti, ziweke records. Na labda unatakiwa kujua jambo moja, wakati niko Ujerumani, nilichokuwa nakisoma kule Ujerumani 100% ilikuwa ni historia ya East Africa. Yaani dawa zetu zote tulizonazo wenzetu wao wamezidocument, wameziweka kwenye database zao, wameweka history. Wengine mpaka niliona kabisa eneo ambalo inaonyesha mganga wa tiba asili kule Tanga na jinsi alivyokuwa anatoa tiba. Nyingi ziko kwenye channel yetu ya YouTube nilikuwa naweka. Kwa hiyo unajikuta unashangaa kwamba kwa nini hawa wanazijua dawa zetu na wanaziheshimu na wameziwekea kwenye makumbusho kabisa na wanazifanyia document na wanaonyesha zile process ambazo wamepita tangu walivyokuja huku, walivyozi identify na walichokifanya wao kuzidevelop.
Ndio.
Kuna sehemu niliona walichukua hata miogo huku wakaenda kujaribu kuipanda, lakini kutokana na tofauti ya hali ya hewa miogo haikuzaa, ilibadilika.
Haikustawi kivile.
Lakini wameweka hiyo kwamba kwa nini miogo haikuota, tofauti ya udongo, tofauti ya hali ya hewa. Na iko miti mingi sana ambayo sisi tunaiona ya kawaida kawaida, wenzetu wameichukulia very serious. Mfano, ukutana na mtu ana shida labda ya ngozi, ana eczema, ugonjwa unaitwa eczema, shida ya ngozi. Tiba ya kwanza kubwa ni mafuta ya mwarobaini. Kwa maana kwamba ana shida ya ngozi, anasema ajaribu mafuta ya mwarobaini kwanza. Hapo ndo kabla hajaamua kwenda kuchukua zile dawa nyingine ambazo ni kali. Sasa sisi miarobaini, jamani, sijui hata nizungumzeje. Yaani kila ninakopita ipo bure kabisa.
Ipo. Ipo tu ya.
Kwa hiyo tunashindwa nini kuchuma na kuprocess mafuta? Kwa sababu naona watu kama mtu anaweza kupress mafuta ya mlonge au mafuta ya nazi, hashindwi kutengeneza mafuta ya mwarobaini. Lakini watumiaji je, wanajua umuhimu haya mafuta? Tunaendelea kutumia mafuta makali ya kuumiza ngozi. Kumbe ningetumia mafuta ya mwarobaini, kwanza ningekuwa na ngozi yenye afya, ningekuwa na ngozi ambayo haina magonjwa, na ujue kila unachopaka hapa kina penetrate, kinaweza kukusaidia kutibu vitu vingine ndani. Na mwarobaini ni antibacteria, ni antifungus, maana yake unatibu magonjwa ya bakteria, unatibu magonjwa ya fungus, na pia ni anti-inflammatory, unasaidia vimbe kama una uvimbe. Kwa hata wenye chunusi wanaweza kubenefit na mafuta ya mwarobaini. Lakini watengenezaji wa mafuta wana struggle sana kufanya marketing kwa sababu tuna ile mentality kwamba kinachotoka nje ndio bora kuliko kile tulicho nacho sisi.
Ndio bora kuliko cha nyumbani. Yeah.
Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo nimejifunza in the process. Kumbuka wakati nasoma hivi vitu tayari nilikuwa nimeshakuwa na interest. Kwa hiyo kuna vitu nilikuwa naviendea deep kuviangalia.
Sawa. Cornwell Tanzania kupitia wewe Dr. Elizabeth Lema, mmetengeneza dawa gani za matibabu yepi ambazo mmezitengeneza na miti ipi?
Dawa tunazo nyingi sana, na naweza kusema kwamba nature ina majibu ya maswali yetu yote ya afya. Kwa hiyo hakuna ugonjwa ambao nature haiwezi kutibu. Lakini kanuni, wakati mwingine unaweza ukaona watu wanasema hizi sio dawa, ni supplement. Ushasikia watu wakisema hivyo. Kwa nini wanasema ni supplement? Kwa sababu kanuni ya kutibu sio kanuni ya dawa tunazozijua. Kanuni ya dawa za asili ni kuupa mwili uwezo wa kupambana na magonjwa. Kwamba wewe una shida ya moyo mfano. Daktari ukienda hospitali anashughulika na moyo. Si ndio hivyo? Anakupa dawa za moyo. Mimi ukija kwangu mtu wa tiba asili naangalia ni vitu gani ambavyo mtu akivikosa anapata shida ya moyo. Kwa badala ya kufocus kwenye moyo na focus kwa vile ambavyo vimepelekea moyo kupata shida. Kwa hiyo ninaupa mwili uwezo wa kuhakikisha ule moyo unarudi kwenye nafasi yake. Na hii ndio umuhimu wa kufanya kitu kinaitwa integrative medicine. Kwamba daktari wa hospitali kampa mtu dawa asife, moyo uendelee kufanya nini? Kufanya kazi. Lakini mimi ninatafuta kilichopelekea moyo ukashindwa kufanya kazi. Kwa hiyo nikiweza kuangalia kwamba huyu mgonjwa anatumia hizi dawa na hichi ambacho kimepelekea moyo wake ukapata shida ni hiki, Je, nikimpa hichi huu mmea ambao utarudisha vile vitu virudi kufanya kazi yake, vitawezaje kukubaliana na ile dawa anayotumia ya moyo? Hivyo ndio vitu vya msingi tunakosa. Kwa hiyo tiba ya asili ina uwezo wa kutibu magonjwa yote yanayomsumbua binadamu. Kwa mfano hii dawa hii ni inatoka kwenye kitunguu kama unavyoona, ni extracted, tume extract kutoka kwenye kitunguu. Na vitunguu vyote vina allium.
Kitunguu maji, kitunguu saumu, naona vyote vyote vipo, ndio.
Vitunguu vyote vina allium. Wewe mwenyewe unachagua constituent unayotaka. Kwa hiyo hii product ni maalumu kwa ajili ya matatizo ya moyo na pressure, cholesterol, blood pressure, mfumo mzima wa cardio. Kwa hiyo mtu akija na matatizo ya moyo, kitu kikubwa unachotakiwa kujua, huyu mtu anatumia dawa gani na zile dawa zinatakiwa kufanya nini.
Ndio.
Unajua mimi ninazo tafiti hapa. Hizi ni tafiti ambazo zinaonyesha utendaji kazi wa dawa za kisasa na utendaji kazi wa dawa za asili.
Dawa za asili, ndio.
Alafu nini kinatakiwa kufanya nini. Kwa hiyo ukishakuwa na hiyo knowledge, ukajua dawa hii daktari alitakuwa na achieve nini na huyu mgonjwa yuko kwenye level gani. Kwa hiyo unaweza ukatumia hii hapa kumsaidia, kwa sababu hii haiendi kutibu moyo in such, inaenda kujaribu kurekebisha vile vitu ambavyo havijakaa sawa, kwa sababu hiyo ndio kazi ya kwanza ya natural medicine au dawa za asili, kurepea zile damage ambazo zimesababisha moyo ukashindwa kufanya kazi. Lakini kumbuka magonjwa mengine yanasababishwa na stress, utu uzima na mifumo mingine ya maisha. Kwa hiyo mgonjwa anapokuja, kuna vitu tunatakiwa kuviangalia deep, sio tu kufanya maamuzi kwamba tumia dawa hii hapa. Watu wengi wenye matatizo ya pressure, sukari na moyo wanakuwa kwenye umri fulani, wengi ni zaidi ya miaka 50.
Ndio.
Kwa hiyo unapodili na watu kama hawa, kuna vitu zaidi unatakiwa kuangalia. Kuna kitu tunakiita coenzyme Q10. Hii ni kitu inajulikana na madaktari wote, lakini na data za wagonjwa wangu hapa, ni mmoja tu alishakuja hapa anatumia coenzyme Q10. Kwa hiyo kwanza unatakiwa kujua side effect ya zile dawa inakuwa unaikava vipi. Kwa hiyo mtu yoyote akiwa anatumia dawa za moyo au dawa za pressure au dawa za kisukari, kuna major side effect zinakuwa kabisa zinaonyeshwa. Kwa hiyo moja ya side effect ya dawa za moyo ni kuondoa coenzyme Q10 kwenye mwili na kusuppress mwili usizalishe, kwa sababu ile inazalishwa na mwili wenyewe. Kwa hiyo baadaye wakati unataka kumsaidia yule mgonjwa, lazima utafute natural coenzyme Q10 ureplace ile side effect inayosababishwa na dawa za kila siku.
Na mtazamaji wa Afya ya Jamii, huyu ni Dr. Elizabeth Lema ambaye ni mtaalamu wa tiba za asili kutoka Cornwall Tanzania, ambaye ni mkurugenzi wa kituo hiki. Leo tunazungumza nafasi ya tiba za asili katika utoaji wa huduma za matibabu katika magonjwa mbalimbali. Dr. Elizabeth Lema, mtazamo uliopo katika jamii, ukisema fulani ni daktari wa tiba za asili, pengine Othman daktari wa tiba za asili, mtazamo uliopo kwenye jamii ni mtu ambaye pengine tiba fulani hivi za kienyeji yenyeji za kurithishwa rithishwa kwa mababu, lakini kwa namna ambavyo unanipa maelezo yako ni mtu ambaye umekaa darasani, umekaa chuoni, umesoma. Hebu tupe tofauti ya tiba za asili ambazo unazitoa na zile ambazo zimezoeleka katika jamii.
Tofauti iko wazi, haswa hata kisheria, tofauti iko wazi kabisa. Tiba za asili za kijamii unarithi. Babu yako alikuwa ni mganga wa kienyeji kule kijijini, au alikuwa anajua miti dawa, alikuwa anawasaidia watu. Wewe ukakaa na babu yako, wale watoto wanaambiwa nenda kachimbe mzizi huu leta, kachimbe jani hili leta. Kwa hiyo ukawa umepata hiyo knowledge. Sheria inaitambua. Kwa hiyo wale ndio wanaitwa tiba asili. Lakini sisi ambao tumekaa darasani tunaitwa tiba mbadala. Lakini wananchi ndio hapo wanashindwa kutofautisha, na pia wengine wa tiba asili wanaamua kujiita tiba mbadala. Kwa hiyo kidogo inaleta mkanganyo. Lakini tiba mbadala ni kisheria, kulingana na sheria ya Wizara ya Afya, lazima uwe umesoma kozi inayotambulika katika chuo kinachotambulika, na utapata cheti ambacho kitakuwezesha kusajiliwa wizarani kama daktari. Na kwa Tanzania mimi cheti changu ndio namba 1. Kwa hiyo niko peke yangu ambaye amesoma hizo kozi kwa Mtanzania.
Wow. Hongera.
Asante. Na nilisema nimesoma Uingereza. Kwa hiyo hii ni kozi ya diploma miaka 2, lakini nimeendelea kujiendeleza, bado nasoma degree. Kwa hiyo nikimaliza degree najua nitaenda mpaka PhD. Haya masomo yana nafasi mpaka doctorate. Unaweza ukasoma ukasoma mpaka uko juu kabisa. Ukachambua mpaka mimea, ukaielewa kila mti na zile chemical component kwenye mimea na integrative zake, unaweza kuintegrate vipi. Hata dawa za kisasa zinatengenezwa na mimea, yani zinatokana na natural plant au vitu vya asili. Kwa sababu watu tunafikiri tunapoongea vitu vya asili, wengi wanapeleka kwenye miti labda na majani.
Tunasahau hata bahari inatoa dawa. Yale makoka sisi tunaita yale yanatoka kwenye samaki, mengine yanatumika kama dawa, lakini kuna ulishaona kwenye maji inaota kama kijani hivi. Ile kijani ya baharini kuna ambayo inatumika kama dawa, inaitwa agua, Kiswahili chake inaitwa nini? Kama fungus hivi. Ni kitu kinaota sehemu ambayo maji yamesimama muda mrefu, lakini kuna vingine ambavyo vinaota kwenye sehemu za bahari ambavyo vinatumika kama dawa. Kwa hiyo bahari inabeba dawa nyingi sana za asili. Lakini tukumbuke pia mafuta ya samaki yametumika miaka na miaka, lakini mafuta ya samaki ni sehemu ya dawa za asili. Kuna mbegu nyingi zinatumika miaka na miaka. Tuchukulie mfano kama mbegu za castor oil. Kwa hiyo bahari imebeba vitu vingi ambavyo ni dawa. Na ukirudi mbegu pia, mimea mingi ambayo mbegu zake yani tumezitumia kienyeji, wenzetu wameshazidevelop ziko kisasa sana. Kama nimesema mafuta ya castor oil yanatoka kwenye mbegu ambazo miti yake tunayo tu, iko kila mahali. Na ziko vitu vingi ambavyo kienyeji lakini pia viko kisasa. Kwa hiyo ukiangalia hapa hii ni dawa tumeshaitengeneza kidonge kabisa.
Ipo kwenye capsule.
Capsules. Kuna capsule tofauti hapa, kuna size kubwa na size ndogo. Hiyo inategemea na kiwango cha dawa unachotaka capsule ibebe. Kila mmea kama nilivyosema una chemical ndani yake. Sasa unajua tunapoongea na wataalamu wa afya, hatuongelei mti kama ulivyo, tunaongelea ile chemical iliyoko ndani ya ule mmea, kwa sababu madaktari wetu wamefundishwa zile chemical component au active ingredient.
Ule mmea.
Kwa hiyo hiyo ndio inatuwezesha ukishasoma sasa, hivi ndio vitu vinakutofautisha, kujua kwamba huu mmea naotumia active ingredient ndani yake ni nini, kile ndio unachokizungumzia.
Ni nini? Kwa unakichukua tu kile naenda nacho maabara.
Sisi tunauchukua mti kama ulivyo, hiyo ndio asili sasa, kwa sababu ukitoa ile chemical sio asili tena, imeshakuwa kemikali. Lakini kwa sababu unauchukua mti kama ulivyo, kuna faida zaidi ya ile kemikali, kwa sababu mti unabeba nyuzi nyuzi, vitamin, madini na vitu vingine. Ndio maana mtu akitumia dawa asili anatakiwa kupata nguvu na sio kupata side effect.
Sawa. Mpaka sasa hivi jamii ya Kitanzania ina mwamko gani juu ya matumizi ya hizi tiba zenu? Au inazipa nafasi gani mpaka sasa hivi?
Nadhani sasa hivi kuna mwamko mkubwa ambao huko nyuma nilipoanza hii kazi mwaka 2009, watu walikuwa hawanielewi. Kuna wakati nilikuwa naitwa tapeli, naitwa vitu vingi. Lakini sasa hivi kumekuwa na uelewa mkubwa. Nadhani pia elimu yangu ninayotoa imechangia wananchi kuelewa sana, kwa sababu hata madaktari hivi ninavyoongea tumepata mialiko kwenye mikutano ya madaktari. Mati wametukaribisha, Health Summit tulikuwepo mwaka jana. Hiyo ni hatua kubwa ambayo naona pia ile unavyoongea na madaktari ile kuwa open. Kwa sababu zamani nilikuwa nikiongea na daktari, na nilipoanza kuongea yule daktari akaniambia, wewe tapeli, umekuja na huyu mtu wako hapa kututapeli, toka nje. Na hakutaka kabisa kusikiliza. Lakini mimi sikuchukia, wakati ule nilikuwa naelewa kabisa kwamba itachukua muda watu kukubaliana na kile tunachotaka kukisema. Lakini narudi pale pale, daktari anataka kujua tafiti imefanywa tafiti gani. Mfano hii inazungumzia acid block, antiacid na ulcers. Mtu akiwa na vidonda vya tumbo, ukienda hospitali ukosi mojawapo ya hizi dawa. Na hizi dawa side effect ziko nyingi, kwa sababu zile side effect zinaendelea kufanya mgonjwa badala ya kupona unachukua muda mrefu sana. Sasa ukija kwenye watu wa tiba za asili, mtu akija kwa mara ya kwanza, kitu cha kwanza tunaangalia zile suggested alternative. Kama mgonjwa huyu ndo amegundulika ana vidonda vya tumbo, tiba ya kwanza na ni rahisi kabisa ni aloe vera gel. Na mimea ya aloe vera hata hapo nje kwangu mlivyokuja mmekuja ofisini kwangu, si mmeona kuna aloe vera nje? Ni kiasi cha kujua tu ni aloe vera ipi, kwa sababu ziko species nyingi, ziko almost aina 400. Ni muhimu sana pia ku identify ule mmea. Lakini waganga wetu wa kienyeji wanajuaga ni aloe vera ipi ndio dawa. Kwa hiyo wakati unataka kutumia aloe vera pia ni muhimu kujua. Lakini ukiona hii aloe vera inafanya nini? Inasaidia kufanya utulivu kwenye tumbo, kusaidia uponyaji kwenye mfumo wa digestive au mfumo wa kumeng'enya. Lakini pia inasaidia sana kutibu inflammatory bowel disease. Hiyo ni ugonjwa wa kuvimba kwenye tumbo, ambapo ukishasaidia hiyo inflammatory bowel disease umeshatibu vidonda.
Asante sana. Bila shaka pia mna vipimo vya kisasa kabisa ambavyo mgonjwa akija na tatizo lake huwa mnampima na vitu kama hivyo, kitu ambacho katika zile tiba nyingine hizi za asili kwa wale ambao wamerithi hawawezi kukuta vitu vya namna hiyo.
Yes. Yeah. Yeah, kwa sababu vipimo lazima usomee. Lazima ujue yule mtengenezaji alikuwa akitaka kuachieve anaangalia nini.
Yeah. Anataka nini?
Kwa hiyo vipimo tunavyo kulingana na yale masomo tuliyosoma.
Sawa sawa. Nakushukuru sana Dr. Elizabeth Lema, mkurugenzi.